Welcome back and thank you for staying with News Center. Despite the Kenya government's proactive enactment of laws and adoption of policies for child protection, thousands of Kenyan children are still at high risk of serious harm due to harmful practices such as early marriages, female genital mutilation, and teenage pregnancies. Garissa County has not been spared, as most cases revolve around the persistent failure of the parents to provide appropriate care to their children, mostly after divorcing. According to the Garissa County Children Coordinator, Benjamin Kinyua, the high rate of negligence among parents and guardians is worrying, disclosing that his office is handling a caseload of over 70% in terms of negligence. Parents are so much engrossed into their daily activities of achieving a life and of a living and have no time to interact with the children.
Sasa mamangu akanibeba, nilikuwa natafuta mtoto wangu. Mamangu sasa akaniuliza akanifikisha kwa askari akakuja akanigonga.
The end result being that they end up growing without their attention and guidance.
Sasa nikaanguka chini na nikakufa. Headteacher akanichukua akaniweka hii shule. Vile amenichukua akaniweka hii shule akanileta center. Wazazi wangu akakuja akaniulizia. Akasema mtoto wako ndio huyo hapa center. Sasa polisi akakuja akamshika mama wangu akampeleka jela akafunguliwa. Kisha akafunguliwa akaenda akakaa nyumbani. Hajanikujia tena.
Wamama walikuwa wanauza miraa, miraa haiuziki sasa. Wababa walikuwa wanachimba mjini, wanafanya kazi ya kibarua, kibarua hakuna, na pesa yenyewe imekosekana kupatikana ngumu.
Ni wazazi mwenyewe, macho yako ni hawa watoto ambayo umepata, Mungu amekubariki, unatuba na nani? Kama mnawachana, tafadhalini, nyinyi wawili ndio mmewachana, lakini watoto ni wenu. Wazazi ambayo wamewachana wajue hivyo, bwana na bibi, nyinyi ndio mmewachana, lakini watoto ni wenu.
Wamekuwa wengi sana kwa sababu their parents has been separated. So because of that watoto hawana mahali pa kwenda, maybe mama hana uwezo ya kupeleka watoto shule ama kutafutia maisha yao ya kila siku. So mtoto he will end up of just going round loitering, baadaye atakuwa street children.
Let's now head to Kisumu.